Karibu tena. Shirika la kulinda na kuhifadhi wanyamapori nchini KWS limefanya zoezi la kuweka vifaa vya kiteknolojia kwa vifaru katika hifadhi maalum ya vifaru iliyoko Ngulia, Tsavo Magharibi. Akizungumza wakati wa zoezi la kupachika vifaa hivyo kwenye vifaru, afisa wa shirika la kulinda wanyamapori eneo hilo Isaac Lekolol amesema shirika la KWS limeweza kudhibiti uwindaji haramu wa vifaru katika sehemu hiyo. Katika sensa ya mwaka 2024 ilibainika kuwa Kenya ina vifaru 1000 huku shirika hilo likiendeleza mikakati ya kuongeza vifaru hao hadi 2000 ifikapo mwaka 2037.
By the time Kenya Wildlife Service was being put in place in the 1999. So by 1990, when Kenya Wildlife Service came into action, we had slightly over less than 400 rhinos within the country. And over that period, these small populations have been put into smaller sanctuaries to enable them to breed. So we have done very well in terms of breeding the rhinos within the sanctuaries, and that's why we need to expand those areas so that we can have more rhinos breeding within the different areas of the country.
We are supporting the Kenya Wildlife Service to achieve rhino conservation imperatives, particularly around expanding rhino range in Kenya. But it's much bigger than rhinos. It's about positive ecological outcomes as well as positive social outcomes. We're looking to drive employment and investment into local economies. And we are very proud to be part of this rhino intervention.
Kitengo cha afya cha kina